Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na vitendo vya matumizi mabaya ya barabara zetu kiasi cha kuhatarisha usalama wa maisha ya watumiaji wa barabara hizo. Vitendo hivyo vinahusisha matumizi mabaya ya barabara ikiwa ni pamoja na kuegesha magari kwenye barabara. Kama mnaona magari makubwa, tumewaita madereva kusudi tuwaambie, kwa sababu wana mtindo wakichoka au magari yao yakiharibika wanaegesha barabarani, yanakuwa barabarani, na hii barabara inatakiwa ipitike muda wote. Lakini sasa wakiwa wakiegesha kule, maana yake inakuwa ni ngumu kupitisha. Lakini wakati mwingine wanatelekeza magari yao yaliyoharibika kwenye barabara hizi kubwa. Sasa na hii nimesema barabara ina magari mengi yanakwenda nje na mengine ndani ya nchi. Lakini pia wanafanya matengenezo madogo na makubwa kwenye barabara. Wakati mwingine wengine wanalisha pia wanyama kando ya barabara kiasi cha kuhatarisha usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Aidha, wapo wengine wanahujumu miundombinu ya barabara, baadhi ya alama, sababu tumekuwa pia tukitumia tochi zile kupiga speed. Lakini baadhi ya madereva sasa wanaondoa zile alama za barabarani. Lakini kuna watu wengine tofauti na madereva wanahujumu miundombinu, wanang'oa vyuma vinavyokinga barabara. Lakini wakati mwingine wanamwaga vimiminika kwenye barabara, vile vilainishi vile ni vibaya sana kwenye barabara ya lami. Kwa hiyo mwisho wa siku inaharibika. Kwa hiyo kutokana na vitendo hivyo kuongezeka kwa kasi na katika barabara za mkoa wa Morogoro, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawataka watumiaji wote wa barabara wakiwemo madereva wa magari ya mizigo na abiria kuacha mara moja kuvunja sheria za usalama barabarani kwa kuwa vitendo hivyo ni hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa wale ambao watakiuka, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, na of course, na kimsingi tumeshaanza kuchukua hizo hatua, ikiwa ni pamoja na kuandikiwa faini. Kama leo mnaona tuna wakaguzi wa magari hapo wanakagua yale magari ambayo yanaonekana kuwa na ubovu, wenyewe hawajayabaini, sisi tutawachukulia hatua, kwa sababu kabla ya kuendesha gari lako inatakiwa kwanza ulikague, uamini kwamba liko katika hali ya usalama. Kwa hiyo wale ambao watakutwa na makosa tutawaandikia faini, lakini kuna wengine pia tutakuta na makosa ambayo ni hatarishi, tutawachukulia hatua kuwafungia leseni. Lakini pia kuna wengine tutawapeleka mahakamani kutokana na aina ya ubovu ambao tutaukuta. Kwa hiyo kwenye kutekeleza hili tunashirikiana na wenzetu wadau wengine wa barabara, kwa sababu pia zipo sheria, ukiacha hii ya usalama barabarani ukurasa wa 168 wa sheria tunayoitumia, wako wadau wengine, kwa mfano TANROADS, LATRA na TARURA, wote kwa pamoja tumeazimia kwamba tutafanya hii doria kwa pamoja, lakini tutatoa elimu na tutachukua hatua za kisheria, kwa sababu sheria zote zile zinaelekeza nini ambacho kifanyike kwa mtu ambaye ni mkosaji. Miongoni mwa sheria ambazo zinatoa makatazo ya kuegesha au kutekeleza magari barabarani, ipo sheria ya usalama barabarani kama nilivyosema ukurasa wa 168, lakini ipo sheria ya udhibiti wa barabara na sheria ya mamlaka ya udhibiti ya usafirishaji wa ardhi sura ya 317. Kwa hiyo sasa jeshi la polisi linataka kutoa wito tu kwa watumiaji wote wa barabara kuheshimu sheria za usalama barabarani ili kutoa nafasi ya kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi na kuondoa simanzi kwa wananchi zinazotokana na madhara ya kupoteza maisha na mali zao. Kwa hiyo wanaposhindwa kuheshimu haya, wanapokuwa wanaegesha magari vibaya, wanapokuwa wanatelekeza au wanatengenezea barabarani, maana yake unahatarisha usalama wa watu wengine. Wengine wao wanaweka majani barabarani kwamba ni sehemu ya nani ya alama zile. Hapana, sisi tunasema hapana. Kwa hiyo yote atakayemkuta anavunja hizo sheria tutachukua hatua. Na miongoni mwa hatua ni tutayatoa ile magari kwa gharama zetu, lakini baadaye watazilipia zile gharama. Au tutawakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria ambako ni mahakamani. Au wakati mwingine tutachukua hata zile leseni, kwa sababu huyu tunamuona ni dereva aliyemaliza mafunzo ya dereva lakini hajafuzu. Kwa hiyo tutamtaka arudi tena kwenye vyuo vya udereva. Hilo ndio tumewaitia tuwaeleze hilo kusudi wawe na habari. Kwa hao wachache tuliowapata basi waweze kuwaambia wengine ambao wanakutana nao kule, na mwisho wa siku naamini barabara zetu zitakuwa salama, kwa sababu tunaamini Morogoro bila kuwa na ajali inawezekana.